Tupo maeneo ya Chanika mwisho, Simba wakiendelea na zoezi lao la kuweza kupromote kuelekea mchezo wa kesho, lakini pia kuuza ticket. Msemaji wa Simba Ahmed Ally anazungumza na wananchi, lakini hapa nimekutana na mwananchi wa Yanga. Mambo vipi?
Ase salama tu kama kawaida bosi.
Kama kawaida. Bwana, vibe lote la Simba hili, lakini tumeona wewe mtu wa Yanga upo hapa, vipi?
Kwa sababu hawa ni ndugu zetu na hapa ni kwetu, kwa lazima tuwakaribishe vizuri. Hatuna majungu na wao. Ndio maana kama unavyoona hapo wamefika wao na sisi tupo. Kwa ajili ya kuwakarimu, kuwakaribisha, sababu wamekuja mitaa ya nyumbani kwetu. Hapa ni kwetu. Naam.
Kesho vipi, tunanyunyuzia kama sako?
Mechi ya kesho ndugu mwandishi. Kesho bwana wana kibarua kizito. Ila kikubwa tunaombea dua. Ila kesho wana kibarua kizito, sio kidogo.
Wewe utaombea.
Tunaombea dua, ila kesho na mechi nzito na ngumu.
Kwa nini sasa wakati Simba mechi za kimataifa anafanya vizuri katika uwanja?
Ndugu yangu, wale watu wanaokuja kesho hatuzungumzi sana, ila tutaona dakika 90 ndio zitaongea kwa wale watu tunaowajua sisi. Kesho
Walikuja wengi, amekuja Berkane, amekuja Ahali, amekuwa US Gendarmerie, wote wamekufa kwa Mkapa pale
ila mechi ya mechi ambayo Simba alobakisha mechi ngumu ni ya kesho anayocheza kesho.
na Orlando Pirates.
Hiyo ndio mechi ngumu alobakisha. Yaani kama kesho atafanya vizuri, huko kwingine kote alipobaki ni njia nyepesi.
Na ndani ndani hivi ashinde kama ngapi hivi, ushauri, kwa sababu umesema unaombea kesho ashinde ngapi ili watengeneze nafasi ya kuweza kufuzu?
Kwa kesho Simba akishinda goli moja bado kaumia, bado maumivu kwake. Yaani kesho Simba akatakiwa ampige mtu goli tatu.
Goli tatu.
Goli tatu.
Chini hapo.
Chini hapo kaumia. Hata yani kile chini hapo kaumia, ndio safari yake imeishia hapo.
Wakienda South wanarudi wenyewe kwa wenyewe mnakutana.
Na hiyo wenyewe kwa wenyewe tutamuumiza.
Tamuumiza.
Tutamuumiza.
Wao wanatamba, wanasema wakirudi kwao wanakuwa na moto wa kimataifa.
Sio kwetu sisi. Sio kwetu sisi, kwa wao wao. Ila wao wenyewe wanajua kama akifika hapa lazima watulie. Kwa sababu wanatoka ubavuni kwetu. Kwa hiyo lazima watulie. Kwa hiyo sisi ndo sisi. Kazi kazi.
Haina noma.
Pamoja.